Sekondari ya kata ya Kibiti. Na hakuna shaka nafikiri kwa watu wengi ambao wana utimamu wa kutosha kwamba mimi ndio diwani wa Kibiti kwa sasa hivi, hajapatikana mwingine. Kwa hiyo ambaye afahamu afahamu hilo. Tumepata milioni 528, tunajenga shule ya sekondari ya kata. Shule hii inajengwa hapa Rumiozi, lakini pia tunaongeza shule nyingine ya sekondari. Kata hii itakuwa ya kwanza kujenga shule mbili kwa wakati mmoja. Mwambie kaka yangu Kantona alisema mnapata shule ya pili, tunapata tatu. Kuna ujenzi mwingine unaendelea ambapo wananchi pia wanashirikiana na kuhakikisha shule inajengwa na bado watasoma watoto wa Kibiti. CCM oye! Rumiozi oye! Hatua ambazo zimefikia, ameshaeleza mkurugenzi, tarehe 9 tumekutana katika kikao cha kamati ya fedha na kumpitisha mkandarasi ambaye atajenga shule hii. Hatua iliyobaki ni mkandarasi yule kuandikiwa barua na kuja kuanza kazi ya ujenzi. Kwa hiyo kwa namna pekee nimshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nakushukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada kubwa ambazo zimefanya. La mwisho,
Lakini kubwa kuliko yote kwa yule baba yetu ambaye ametoa eneo lake katika kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza shule yetu hii ya sekondari. Na mimi najua uliniambia Mheshimiwa Diwani, eneo lingine la ziada lilikuwa limepatikana, haliwezi likapatikana bure. Yule baba ameshatoa kiasi kikubwa, kwa hiyo sasa na yeye anataka kidogo afidiwe. Na mimi nikakwambia diwani, ondoa shaka, baba yule alitangaza milioni 4,500,000. Nikasema mimi milioni 4,500,000 sina, mimi mwenyewe nikeba milioni 4,500,000 naipata wapi? Tukaenda ila tumekubaliana shilingi milioni 4. Yule baba yuko wapi? Sasa mimi naomba nikukabidhi milioni 4 ili sasa eneo hili tunasema ndio la kwetu, si ndio? Kabidhi kwanza hii. Mheshimiwa Diwani, kabidhi hii kwanza. Wewe tulia, sio chukua hii hapa. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Sawa. Shika hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tulizungumza na diwani. Mheshimiwa Diwani, uliniambia tuna kero ile ya umeme. Leo mimi nimekuja na meneja wa TANESCO. Meneja wa TANESCO yuko hapa. Sio nataka kujenga shule. Haya meneja, unatuambia nini?
Mheshimiwa Mbunge, awali ya yote kwanza nilikuwa ninaomba kama inawezekana, mwenyekiti kama ataniruhusu niwe katibu mpiga debe wako. Mwenyekiti, mimi sio mwanasiasa, sijui kama naruhusiwa kusema CCM oye. Lakini pamoja na hilo, naomba niseme hivi, umeupiga mwingi kama ambavyo wenzangu wamesema.
Tutapata umeme hapa kijiji cha Rumiozi pamoja na sekondari. Nyongeza katika hilo, tuna vijiji, tumeongeza vijiji 6 zaidi ya Rumiozi, ikiwemo na Nyambangara, tutapata umeme mwenyekiti. Naomba niseme hayo, endelea kuupiga mwingi mwenyewe.
Niliwahi kuwasiliana na watu fulani walikuwa wako Canada. Wale watu tukawaleta kwa Makonde kule, kazi yao ilikuwa ni kuchimba visima tu. Walikuwa wanachimba visima tu, lakini hawa Makonde sisi ni watoto wetu. Sasa mimi nilipokuwa mbunge, yule mbunge wa pale nikamwambia, baba sikiliza, mimi naondoka na watu wangu. Wale watu wako hapa, kampuni ya Geni. Yule mwakilishi wa kampuni ya Geni yuko hapa. Yule mwakilishi yuko hapa wa kampuni ya Geni. Hebu tuambie swala la maji likoje?
Mheshimiwa Mbunge na wananchi, maendeleo oye! Niwahakikishie kuwa hapa tutachimbiwa kisima. Kimsingi nilikuja kuangalia eneo kabla sijaondoka, mnionyeshe kabisa ni wapi mnatarajia kisima chenu kichimbwe, na kwa muda tutaweka pampu ya umeme, pampu ya mkono. Tukishapata umeme tutaweka pampu ya umeme. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Sasa hili lingine nitaongea na mkurugenzi. Kisima kimoja hapa hakitoshi. Sisi tunataka visima zaidi ya kimoja. Hapo vipi? Hapo vipi? Baba zangu na mama zangu, baada ya kuyasema haya, katibu wa CCM, katibu mwenezi wa CCM yeye alikuwa anafanya utambulisho, lakini sasa na mimi inabidi nifanye utambulisho. Maana watu wa Rumiozi, watu wa Kibiti hatufahamiani fahamiani sawa sawa. Mikono iko wapi? Njoo. Njoo hapa. Sasa mnamuona huyu? Mkiwa na shida yoyote, Mpembenwe kapita sehemu akamgonga mtu kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, hapa ndio mnaenda kushtaki. Hapa tumezaliwa. Jamani, mnaelewa? Mikono unasemaje? Basi nenda kakae. Sasa huyu jamani, mimi ni babu yangu. Sijui mnaelewa? Sio babu wa kunani wa kupapia papia, hapana. Huyu mimi ni babu. Sawa? Sasa kama kuna shida yoyote ile, nyinyi wala msio na shida. Nendeni kwa Mikole, mwambie Mikole Mpembenwe katukosea. Yeye ana uwezo akanita, akaniambia 1 2 3. Si ndio jamani? Lakini naomba niendelee. Mimi na mke hapa vile vile. Mama Shabani uko wapi? Njoo. Jamani, huyu ni diwani. Lakini ni mimi mama watoto vile vile. Sawa? Kwa hiyo na nyinyi wala msio na wasiwasi. Mkiona wakati mwingine sipatikani patikani, basi wanapata usingizi labda kuna sehemu nimejificha. Sawa? Haya, nenda kapumzike. Kwa hiyo nataka niwaambie nyinyi msio na wasiwasi. Tuko vizuri. Kwa maendeleo inawezekana, haiwezekani tu hivi hivi. Kuwezekana kwake ni lazima sisi wote kwa pamoja tuweze kushirikiana. Na ile kushirikiana huko, mnyororo unaanzia katika utawala uliopo kwenye kata. Kwenye kata, mtu wa kwanza ambaye anafanya mawasiliano na mimi ni diwani wa kata. Na mimi najua nyinyi mna bahati, mna madiwani hapa wanne. Kwa hiyo kila mmoja huwa anakuja tu ananiletea habari. Huyu ataniambia hili, yule ataniambia lile. Kwa hiyo zote hizo ni habari za kimaendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana, zile kero nyingine ulizoniambia Mheshimiwa Diwani, mimi nikuombe. Tunajua tunapokwenda kujenga shule hapa tunahitaji tuwe na zahanati. Yote haya diwani aliniambia. Sasa diwani, mimi nikupe kazi, wewe ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata, tafuta eneo na watu wako. Utakapotafuta eneo niambie. Ukiniambia tutaleta mashambulizi, tutaanza kujenga, tutafyatua tofali. Baada ya kufyatua tofali tutaanza kujenga. Tukimaliza kujenga nitakwenda kupiga kelele bungeni ili tuweze kupata fedha zile milioni 50 na sisi tuweze kufanya nini, tuje kumalizia hiyo zahanati yetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Jamani, nataka niwaambie, ndio maana nikasema kuna mengine tulikuwa hatutaki tuyazungumze, lakini sasa inabidi tuyazungumze. Watu wa Miozi huko, diwani aliniambia Mpembenwe, Hiki tunachoenda kukifanya, tunakwenda sasa kutanua mji wa Kibiti kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshakuwa. Kwa tunakwenda kuutanua. Hapa najua mna kero kubwa sana, hamuna soko, si ndio? Wewe ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata, tafuta eneo. Baada ya kutafuta eneo uniambie, kaka, nimepata eneo kama ulivyoniambia umepata eneo wapi? Umepata eneo kule makaoni. Na hapa vile vile kaa na wananchi wako, tafuta eneo, niambie. Tunachoenda kufanya, tunautanua sasa huo mji wetu wapi? Mji wetu wa Kibiti na kitongoji chetu cha Lomnyoni. Nani kama Ungando? Nani kama Ungando? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, maendeleo siku zote hayawezi yakapatikana kama hakuna nini? Hakuna ushirikiano. Na haya yote yanayopatikana haya ni ushirikiano mzuri kati yangu mimi pamoja na diwani wa kata. Na katika kata zote 16 huko tunakozunguka, sisi madiwani letu ni hili. Jamani, mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe, si ndio? Huu kweli mlikuwa mnajua? Huu kweli mlikuwa mnajua? Diwani wewe vumilia, tujapokuwa ulisema tuifanye siri, hii sio siri tena. Acha tuyaweke haya mambo wazi ili wananchi waweze kufahamu kwamba kumbe sisi wote tunajenga nyumba hii, tunajenga nyumba hii. Baba zangu na mama zangu, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo makubwa na mazuri ambayo anaendelea kuyafanya katika wilaya yetu ya Kibiti. Hapa katika kata yetu ya Kibiti, nataka niwaambie tumepewa fedha shilingi milioni 528, lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo tu. Jana nimetoka kuahidiwa na wizara ile ni wizara ya Rais. Ahadi ninayopewa haiwezi ikawa ahadi ya bure. Lakini sambamba na hilo, nilimkumbusha Mheshimiwa Rais ahadi ya bilioni 1 ambayo tumeambiwa tunajenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale Kibiti mjini mpaka katika makao makuu yetu ya halmashauri. Jana nilikaa na Mheshimiwa Waziri, ofisi ile ni ofisi ya Rais. Nimemwambia Rais, mimi nina shida, maanake nikiongea na Mheshimiwa Waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI ni sawa sawa naongea na Rais. Nikamwambia ahadi yako ya bilioni 1 mpaka leo bado haijakamilika. Kwa hiyo naomba unisaidie. Leo unanipa ahadi ya madarasa, lakini na mimi nahitaji vile vile kukukumbusha ile ahadi ya barabara ya lami shilingi bilioni 1. Nataka niwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri kweli kweli. Na mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Kibiti hamkufanya makosa. Mheshimiwa Ungando, watu hawa hawakufanya makosa kumchagua Mpembenwe kuwa nani? Kuwa mbunge. Kwa sababu maneno yenyewe tunayasema tukienda bungeni, na ndio maana fedha zinakuja, na ndio maana shughuli za maendeleo zinasonga mbele, si ndio? Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, siku wakati nakuja kuomba kura, kuna neno la Kinengereko nilitumia. Wanasemaje mzee Ugama? Kiapo kipatikani? Kipatikani tena. Kile kipele hapa ndio kimepata mkunaji. Kile kipele hapa ndio kimefanya nini? Ndio kimepata mkunaji. Yaani kama kuna tatizo likiwa kubwa kiasi gani, tunajifungia na madiwani, tunateta, tunasema sasa Mpembenwe libebe. Sasa staili ya kwenda kulipeleka kule najua mimi. Ndio maana wakati mwingine tukisimama tunataka kucheza kinyantindili, kumbe tunafikisha ujumbe. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nawaomba sana, ushirikiano ni kitu cha msingi. Tuendelee kushirikiana ili tuweze kuleta maendeleo katika kata yetu hii ya Kibiti. Mheshimiwa Diwani, hebu njoo. Jamani, mnaona diwani? Siri zetu leo mmezisikia, mmezisikia. Nani kama Ungando? Nani kama Ungando? Nataka niwaambie tuendelee kushirikiana, tupeni ushirikiano ili sisi tuweze kuleta maendeleo. Mambo ya siasa tuacheni sisi wenyewe. Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana, nitakuja kushirikiana na nyinyi katika shughuli za ujenzi na Mheshimiwa Diwani, tuendelee na ile siri yetu ambayo leo nimeitoa. Tuendelee tukafanya kazi makaoni, tuendelee kupata shule ya pili. Nani kama Ungando? Nani kama Ungando? Asanteni sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki, Mungu awabariki na wapenda sana wazazi wangu.
Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee, awe na maisha mazuri, awe na maisha mema, atutunze kesho na kesho kutwa. Na sisi tunaomba tumkabidhi zawadi ambayo tunasema kwamba tuna zawadi hapa ya mbuzi kwa wema aliotufanyia. Sisi hakuna cha kumlipa. Sisi Mbuzi naona ana thamani kama ya laki au 150,000, lakini Mpembenue aliyotufanyia sio ya laki. Sisi kama tunapewa zawadi tunashukuru tena, tunashukuru sana. Na napenda kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya pamoja na katibu wa chama na mwenyekiti wa kata wa chama. Tunakushukuruni sana kwa ujio wenu, pamoja na mwenyezi wangu hapa ananiangalia huko anacheka. Haya ndio mambo tunayotaka. Na mimi kwa niaba ya wazee wenzangu wa Runyozi tunakabidhi mbuzi kwa mheshimiwa mbunge. Asante sana.
Yeah. Naomba kwa ajili ya picha, mwenyekiti sogea wa chama, mwenyekiti wa chama, katibu wa chama sogea hapo kwa ajili ya picha. Safi kabisa. Mzee Ngome sogea picha. CCM Runyozi safi. Yeah. Safi kabisa mzee wangu, mzee Kondo. Hujaniangusha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.